Mswahili.
Moja kati ya kazi ambazo watu wengi sana wamekuwa kama vile wanazivunjia heshima ama kuto kuzikubali katika namna moja ama nyingine ni kazi ya daladala. Hata mmoja ya vijana ambaye anataka kuchumbiwa, familia ikimuuliza mume wako ama bwana wako anafanya kazi wapi, akimwambia kwenye daladala, huwa inakuja shida sana. Na mtaani wakati mwingine, yani nataka mwanamke kashamili kapendeza vizuri, wakianza kuhojiana vizuri, mume wake anafanya kazi gani? Kondakta daladala. Yani kama vile yani ili mradi tu hivi. Aidha wakati mwingine mume wake anafanya kazi wapi, anambia dereva daladala. Mimi nipo moja kati ya vituo maarufu sana vya daladala, na kiu yangu ni kumuona mmoja kati ya makondakta wakubwa wa daladala, si kwa maana ya umri, lakini kwa maana ya vile anavyofahamika. Yeye wanamuita Joti, si Joti yule unayemfahamu. Huyu ni Joti wa kwenye daladala. Kwa nini Joti? Nini ambacho kinavutiwa kutoka kwake? Anazifanyaje kazi zake? Historia yake ya maisha ikoje Joti? Na anavyo vitu vingi sana. Ni mmoja kati ya makondakta ambaye anaonekana akifurahia sana kazi yake kwa kucheza, kuimba na maneno mengi sana mazuri matamu. Karibu Bonge la Show Mashariki mwa Afrika. Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao. Ala moja kai panga mbili, mimi ndo panga la huku Uswahilini nyumbani. Moja ninachoenda kukifanya ni kukuhakikishia wewe kwamba huku Uswahilini sisi tulipozaliwa ndipo hazina ya vipaji vilipo. Twende. Bana mimi wa Dar es Salaam Kigongwa tena sita kwa balaa.
Mswahili.
Mswahili.
Endelea kuwa na amani, jisikie kama hapo nyumbani sebleni katika gari ya Rais wa makondakta Tanzania, au ukipenda niite mwasibu wa daradara kwa jina lingine, mchezea hela kuanzia asubuhi mpaka jioni, sio mtu mdogo. Karibuni sana abiria wangu wapendwa, na ningependa kwa sasa kabla ya yote kuwatanguliza kwa busu nyororo, busu hili ambalo lililotakaswa na kutakasika kabisa kwa ajili ya kukaa vyema katika basi langu. Abiria, I love you so much, nawapenda sana, karibuni.
Mswahili. Mswahili.
Asiliano Mungu.
Maisha hiyo.
Baba.
Shemeji ashawahi kupanda kwenye gari ukiwa upo kazini?
Anapanda. Si anajua.
Kwamba hapa ndio unapopatikana ugali.
Yeah.
Hii ni moja kati ya kazi ambayo watu wengi sana kama hawaikubali hivi na wengine kama wanaidharau hivi. Kwako ina manufaa kiasi gani?
Baba. Manufaa yapo. Manufaa yapo mengi sana.
Au ndio ile ile kazi mbaya ukiwa nayo?
Manufaa yapo, iko kidogo chetu kikubwa cha Baresi.
Ndio.
Manufaa yapo. Maisha ndio yale yale. Ya. Tunapambania kombe. Ya. Kidogo chetu kikubwa cha Baresi.
Lakini mafanikio ni yanapatikana.
Yapo.
Huu mkono unaniziba mimi kidogo.
Anakuziba.
Unaonekana wewe kwenye video peke yako. Mimi nakuwa kule sionekani.
Abiria yote ambaye anajijua anashuka kwa sasa, kituo kilichofuata kinaitwa Skanska. Naomba mapema ujiandae kwa ajili ya kuja kuniona mwasibu wa daradara mara moja, au ukipenda niite mchezea hela kuanzia asubuhi mpaka jioni, sio mtu mdogo na mwenye wivu ajinyonge tafadhali. Abiria wa Skanska haina. Basi endelea kuwa na maani, jisikie kama mwenye mali sebleni kwa asubuhi ya leo. I love you so much abiria wote mlopanda katika hili basi. Nawapenda sana na hela zenu. Karibuni. Naomba utembee professional driving. How are you, my friend?
Kama hakuchanganya hivi hapo. Wewe kuingia sheri kama hakuchanganya hivi. Moja kati ya vitu ambavyo Makonda huwa hapendi kuvisikia pia ni pamoja na kuingia sheri.
Mwarabu naye da.
Anaharibuki time.
Mwarabu anaharibu timing. Na si unajua mihela ndio inaingia inatoka tena hapo.
Hapo hela ndio inatoka hapo.
Ila kwa vile mimi ndo mchezea hela kuanzia asubuhi mpaka jioni akiharibiki kitu. Abiria wa JKT, naomba uniache professional driving popote ulipo, itifaki zingatiwe. Lolo sijavaa laba, sijavaa tai sina, samawani sina.
Leo lakini hiyo haina shida.
Haina shida. Taishi hivi.
Joti anakufahamu?
Nani?
Joti akufahamu. Wewe unatumia jina lako na vituko vingi watu wanapenda kuita hivyo.
Hayo watu ndio wanapenda kuniita hivi. Ila mimi naitwa mwasibu wa daradara.
Wewe unaitwa Mwasibu wa Daladala.
AKA mchezea hela kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kwa nini watu wamekuita Joti unadhani?
Sijajua, labda kutokana na jinsi nilivyo.
Urefu ama?
Sijui, labda ufupi. Abiria yote ambaye anajijua anashuka kwa sasa, kituo kilichofuata kinaitwa Mbuyuni. Naomba mapema ujiandae tafadhali. Kwa niaba ya abiria yote ambaye anajijua anashuka, viunga vinavyofuata vinaitwa Mbuyuni. Oya Ubungo nyuma. Mawasiliano Ubungo.
Ni mikwamo mbalimbali kwenye kazi.
Wapi? Changamoto za aina gani?
Kazi yako hii.
Hizi siku nyingine tunajua mwingine unamkuta kashaamka na kisirani chake. Unaweza kumdai nauli, akwambia tulia, nimekaa vibaya bwana. Huko anafanya
Anachati. Kwa hiyo kwenye kuchati hajakaa vibaya, ila kwenye kukupa wewe hela yako ndio.
au pengine simu ipo lakini kishapigiwa simu tu kajipapachua. Kaitoa.
Ila
Halo. Kwa hiyo ndio hivyo.
kwenye kutoa nauli alikaa vibaya, ila simu ikiita kakaa vizuri.
Kule kutoa nauli mtihani. Simu ikiita mapema ajipapachua. Lakini ndio hivyo tunapambana.
Yeah. Nini ukipendi kwenye hii kazi?
Hamna mtu asiyopenda kwenda kuchukua hela, mchezo kuchezea hela tena.
Yaani usichokipenda wewe kwenye hii kazi ni nini? Kama bwana hichi kitu mimi sikipendi.
Sikipendi.
Labda nikupe mfano. Sidhani kama wanapenda kupigwa bao.
Bao kila mtu alipendi. Bao baya. Bao baya.
Kingine.
Bao lazima liwe baya. Kwa hapo maana saizi yenyewe ishatoa sana. Mabao lazima yapo, yani hayo hayakimbiliki. Lazima yawepo tu.
Huyu dereva wako wangapi toka umeanza hii kazi?
Huyu hawahesabiki maana wengine mpaka nishawasahau. Wengine mpaka wanaendesha mabasi kwa wapo sasa hizi.
Huu una muda naye gani?
Huyu na mwezi naye mmoja.
Mwezi mmoja. Kabla yeye alikuwa wapi mwingine?
Mwingine alikuwa hasa mimi sina njia nyingi. Alafu mimi sasa hivi kidogo ndio nimetulia, lakini mimi kesho naweza nikapigiwa simu, bwana njoo huku, kesho njoo huku, siku tatu tatu, siku nne.
Ulikuwa mtu wa kutoka.
Njia nyingi. Huyo Dar es Salaam nzima.
Kwa hiyo wewe Dar es Salaam nzima hiyo unazunguka. Ila sasa hivi ndio.
Abiria wa Afrikana, naomba mapema ujiandae mara moja kwa ajili ya kuja kuniona mwasibu wa daradara. Thank you. Abiria wa Afrikana, naomba mapema ujiandae. Njoo mama.
Mswahili.
Kwa hiyo kuna muda ambao abiria wanakuwa wengi, kuna muda wanakata, kuna
Asubuhi kuna muda ule anakata kidogo. Unajua saizi wengi wanakuwa washaenda kwenye michakato ya kijamii, sio ofisini.
wako ofisini.
Kwenye michakato.
Kwa nini sio ofisini?
Kwenye michakato sababu sisi asilimia wa Tanzania wengi michakato, watu michakato michakato.
Ofisi chache.
Yeah. Ofisi chache. Tunaishi kwa bla bla mjini, ndio hivyo. Maisha ndio yale yale, yani dagaa robo, pilipili za buku, mboga kichoyo, mgeni asije nyumbani.
Tabu iko pale pale.
Ndio hivyo. Yaani hapo wanakwambia angalia hela tu. Wanakwambiaje? Maisha sasa, mama ana mimba, mtoto atapata kuharisha, baba na minyoo, nyumbani nako pesa hakuna, mwenye nyumba na dekodi poko pana kwa jana unadaiwa, baba mkwe na bonge la bushe pombe mbili ataji kutumbuliwa. Yaani hapo inakuwa bila kumwagilia. Sijui utatatua lipi utaacha lipi. Ndio hivyo.
Nani anapeleka hesabu kwa bosi, wewe na dereva?
Nani? Yeye dereva ndo anapeleka hesabu. Sababu mimi ndo namkabidhi yeye.
Na katika huo mwezi mmoja mmeshaikosa hesabu?
Hesabu. Hesabu unakosa siku moja moja unakosa, sababu si unajua kazi zenyewe sasa hivi ngumu. Mambo yamebadilika.
Kwa hiyo mnakosa kwamba mnampa bosi ya kwake yote, nyie mnaondoka mikono mitupu, ama mnajua yeye mwenye shamba?
Amna ajua imani shamba. Mkono tupu wa ulambi. Huwezi kurudi nyumbani hivi hivi.
Na magari kama haya hesabu shilingi ngapi?
Hesabu
80, 100, 100.
100. Yeah.
Kwa hiyo watu wengi unajua hawaelewi kazi za daladala na hawaelewi nyinyi mnapataje hela na mwenye gari anapataje hela. Gari ikiwa mpya kabisa unakabidhiwa ikiwa na full tank kama msingi, Makonde ukabili wako anasema.
Ndio. Abiria yoyote ambaye anajijua anashuka kwa sasa, kituo kilichofuata kinaitwa Mbezi Beach Makonde. Naomba mapema ujiandae kwa ajili ya kuja kuniona mwasibu wa daradara mara moja, au ukipenda niite mchezea hela kuanzia asubuhi mpaka jioni, si mtu mdogo na mwenye wivu ajinyonge tafadhali. Abiria wa Makonde, naomba mapema ujiandae. Endelea kuwa na amani kwa asubuhi ya leo.
Wala wa mawasiliano Ubungo gari ya kukaa. Mlimani City Mwenge Ubungo mawasiliano. Panda juu kaka tu. Dada, Mlimani City Ubungo leo uendi. Ngoja mchukue dada. Mkienda shule singo wakuta hayo. Cheki saizi mnavutia huruma stendi hapa.
Wamejianika kama mpunga.
Hawajasoma. Hawajaenda shule.
2000?
2004. Na 4. 2004.
2004.
Ya.
Na ndio hiyo kaanza daladala.
Hapana. Kazi zingine zilikuwepo.
Kama zipi?
Kariakoo kaka.
Kuuza mifuko au maji?
Ya mifuko.
Mifuko, eh? Nini kilikushawishi sasa kutoka kwenye mfuko kuja kwenye gari?
Kwanza kabla mifuko nyingi, project nyingi tu. Hapa katikati zimefanyika.
Project gani? Kama
Muuza mitumba, nimeuza matunda, nimeuza vitu vingi sana. Project ndio hivyo nyingi.
nani alikuleta kwenye daladala?
Ni daladala. Kuna swaiba wangu mmoja anaitwa Isa. Sasa hivi anaendesha mabasi huko.
Isa.
Ya Kitengula, ya Mwanza, yeah.
Ndio yeye alikuleta.
Zote ndio hivyo, unapambania kombe. Kama hizi kazi zetu sisi, uchangamfu wako ndo kupata hela kwako. Yaani lazima uwe na tekniki nyingi, si unajua?
Jamii imepokeaje hii hali yako sasa ya kufanya hivi kama Joti?
Wanaipenda. Ndio hivyo.
Mswahili.
Nikikupa Joti nafasi ya kuwashauri sasa vijana ambao wamekuwa wakichagua kazi, wapo hapa Dar es Salaam wengi sana, lakini na jamii kwa ujumla ambayo wakati mwingine ilikuwa nakuchukulia kama toi hivi na nini na nini, nini unaweza kuwashauri?
Ya, wengi, ya. Ndio. Washauri wapambane. Wale wasichague kazi sababu sisi unajua wengi mwingine kwanza unajua kitendo cha kuja hapa kuitabiria kama hivi hawezi. Anaogopa. Unajua macho ya watu yanatisha. Mwingine anaogopa anaona bwana mimi siwezi.
Mimi mtoto wa Dar es Salaam,
Mimi niitabirie. Niitabirie mimi hasa.
lakini hana taaluma nyingine yoyote ila anajifanya anaona noma.
Hawezi. Ya, anaona noma. Lakini ndio hivyo.
Lakini kuna vijana wanachagua kazi, kuna vijana wanachagua kazi.
Yeah? Ya, wengi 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 sana. Sasa akanifanyia yangu kidogo.
Kuchukua hela.
Kabla ya kuchukua hela nataka nifanye mambo yangu. Weka chini, kaa tu.
Hebu nione mambo gani?
Kaa chini, weka tu. Usiogope.
Ungeniambia anafanya mambo yako sasa ndio nikupishe.
Lazima kwenda naanza project yangu kuchukua hela na nini afu na mwambia dereva wangu aniweke muziki.
Kwa kimziki.
Lazima.
Sawa. Sawa. Bwana, nipe mic yangu bwana, nimuulize maswali mawili bwana dereva. Oya mwanangu.
Naam, naam.
Kwanza una kitambi katika madereva daladala wachache sana kwa sababu mnaamka alfajiri kama mimi na kuchelewa kulala ili hesabu iende vizuri.
Ndio.
Nini kinakuvutia kwa kondakta yako?
Vinavyonivutia ni vingi sana kwa sababu kwanza ni mcheshi, halafu ni mzoefu wa hii kazi.
Ndio.
Tofauti na ukiwa na kondakta mgeni, unakuwa na changamoto kubwa sana katika kazi. Unaweza ukafanya kazi na kondakta ambaye sio mzoefu, hata hiyo hesabu yenyewe unaweza usipate.
Kwa huyo kataga huyo.
Umenielewa?
Mpaka hesabu yenyewe kama maigizo.
Hesabu yenyewe inaweza ikawa maigizo vile vile akakuletea kitendawili. Kwa hiyo nashukuru kufanya kazi na jamaa anayejua kazi na vile vile anafani au ana kipaji tuseme, kwa sababu yeye mwenyewe kipaji anacho lakini hajui kukitumia.
Anacho lakini hajui kukitumia.
Hajui kukitumia.
Ukimaanisha nini?
Namaanisha kwamba huwezi kuwa na kipaji kikubwa kama hicho alafu unatumia simu ya kitochi.
Ina maana alipaswa awe na smartphone ili ajitangaze sasa.
Maana hata smartphone ukimpa hapo kutumia hawezi. Uanze tena kumwelekeza kama mtoto alokuwa darasa la kwanza au la nne.
Hayo ndo madhaifu yake.
Ndio madhaifu yake. Lakini kwenye kazi uko njema sana.
Mmewahi kugombana naye bwana?
Kiukweli sijagombana naye, ila ananikwaza na akishajua amenikwaza ananichekesha kwa njia anayojua yeye. Ni mtu ambaye wa kuchekesha chekesha sana.
Na huo ndo binadamu, au sio bwana?
Ndio, ndio.
Lazima ujishushe.
Kweli.
Sawa sawa. Kwenye hesabu huna mashaka.
Simuhofiagi wala sina mashaka kwa sababu hata siku moja sijai kukosa posho.
Sawa sawa.
2000 3000 napata, Mungu anasaidia.
Mwanzo wakati unaanza naye kazi, ukuona kama vile anazingua hivi na nini?
Kiukweli sijai kuona madhaifu yake tokea naanza naye kazi.
Hapa kwenyewe nipo naye, lakini kuna watu wanamtaka muda wote. Naona kama wanataka kuniibia ugali wangu, yani kwa sababu da akienda sehemu nyingine yani mimi kupata kazi yani kondakta mzoefu kama huyu inakuwa vigumu sana.
Kwa hiyo huyu bwana ni dili kwenye hizi kazi.
Ni dili kweli kweli, kwa sababu kila njia anajulikana. Yaani unavyoona njia yote yani hakuna asiyomjua, mabodaboda wote wanamjua. Na hapo kaamua kuwa mpole kwa sababu ya kamera yani. Kwa sababu angeamua kupita kwa njiani anapiga kelele njia nzima kila mtu anaitika.
Hapa kamera kidogo kama kabonyea hivi.
Kabonyea hata anashangaa mbona haonyeshi makali?
Yale unayoyajua. Wewe usimtanie, mweke mziki. Mweke mziki. Kumbe mwanangu una mambo yako. Ila umejifanya umeona kamera hapa. Umejifanya sasa shughuli hapo.
Naenda Ubungo, mawasiliano.
Sasa sehemu ya kujitangaza ndio anajibonyeza eti. Si ujinga huo.
Endelea kuwa na amani, jisikie kama hapo nyumbani sebuleni, huku ukiendelea kuenjoy na burudani ya muziki nyororo, sio ya kifani, sio na mrejaja kutoka kwenye gari ya mwasibu wa daradara. Mwagilia moyo katika gari ya mwasibu wa daradara, na humu hamna soda wala maji wala bia, tunamwagilia moyo na mziki nyororo, uwe na burudani kama zote na maneno matamu yasiokuisha hamu kutoka kwenye gari ya mwasibu wa daradara. Na popote ulipo professional driving, naomba kwa sasa uzime mziki nianze kufanya vitu vyangu.
Bwana mziki umezima.
Karibuni sana kwa niaba ya abiria yote ambaye anajijua amepanda basi hili. Ndugu zangu abiria, cha kwanza ningependa kuwapongeza na busu nyororo, busu hili ambalo litawatakasa na mkatakasika kabisa kwa ajili ya kukaa vyema katika basi langu kwa asubuhi ya leo. I love you so much abiria wote mliopanda katika hili basi. Nawapenda sana, karibuni. Ndugu zangu abiria, umefika ule muda wetu ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu na kuhitaji muda mrefu sana. Baina yangu mimi na nyinyi abiria wangu wapendwa, kuna jambo moja la muhimu sana nataka kulifanya hapa na ni zito mno na ni jepesi kiasi chake. Jambo lenyewe linasema kwamba uwaga kuna wengine wananuna, uwaga wengine wanasmaili, uwaga wengine wanatabasamu, uwaga wengine wanalia, uwaga wengine wana smile. Kwa hivi sasa tunasema kwamba wakina baba chana wareti, wakina dada fungwa vipochi, mwasibu napita. Nahitaji sasa kuchukua nauli zangu na mimi niendelee kuchezea hela kuanzia asubuhi mpaka jioni, na ndio maana nikajigea kitengo hiki cha uhasibu. Asanteni sana, karibuni na wapenda wote abiria wangu na hela zenu. I love you so much. Mwah. Na popote ulipo kwa sasa, naomba mziki nyororo niendelee kuchezea hela zangu. Yaani kuna nyimbo zangu mwenyewe akinipigia mwenyewe anajua.
Na bwana mwekee vitu vyake bwana Suka.
Yaani mapema tunakuwa.
Professional driver.
Endelea kuenjoy, pata burudani ya mziki nyororo. Endelea kuenjoy, pata burudani ya mziki nyororo, sio ya kifani, sio namna yake, kutoka kwenye gari ya mwasibu wa daradara.
Swahili.
Kwa wale abiria yote ambaye anajijua anashuka kwa sasa, kituo kilichofuata kinaitwa cha msaada. Naomba mapema wajiandae, na maanisha ni kona. Endelea kuenjoy na burudani muziki nyororo. Wanakwambia atakoma ise. Kwa yule abiria yote ambaye anajijua kwa sasa amelala, amesinzia na uchache unaochatika, alovimba, alovimbika, alonona, alononeka. Kwa hivi sasa naomba uamke kwa ajili ya kuja kuniona mwasibu wa daladala mara moja, au ukipenda niite mchezea hela kuanzia asubuhi mpaka jioni, sio mtu mdogo na mwenye wivu ajinyonge tafadhali. Kiukweli abiria, nilikupenda sana, nilikupenda sana tena nilikupenda mno, ila inaonekana kituo cha mawasiliano kimekupenda zaidi.
Ila kampende babako.
Basi bye bye, asante kwa kushiriki na kupenda sana na hela yako. I love you so much. Na busu hili nilokupa litakutakasa huko uendako. Goodbye. Abiria yote ambaye anajijua anashuka mawasiliano, kituo cha mawasiliano kimekupenda zaidi.
Bwana, mimi safari yangu imeanzia Tegeta na nimefika hapa simu 2000 nikiwa na mwanangu mwenyewe kabisa Joti almaarufu, mmoja kati ya kondakta watundu sana. Shukrani sana kwa dereva mwenyewe akimwita professional driver ambaye ameweza kutuendesha katika usalama kabisa tukitokea zetu Tegeta mpaka hapa simu 2000. Historia nimekuja kuipata kwa Joti, namna ambavyo ametoka kijijini kwao mpaka kufika hapa mjini akiwa amefanya kazi nyingi mbalimbali, kuuza mtumba, kuuza mifuko, matunda na vitu vinginevyo, na sasa hivi ana enjoy sana kwenye kazi yake hii. Yeye anasisitiza tu watu wazipende kazi zao, watu wapende kuhangaika na maisha yao. Mimi naitwa Babu Zembwela, asante kwa timu nzima ya daladala hili hapa, katika namna ambavyo nilivyokuwa na shauku ya kuweza kumjua kondakta mwenye umaarufu wa jina lake la Joti. Sio Joti yule, huyu hapa huyu mwenye umaarufu wa jina lake. Huyu bwana amenipa burudani sana.
Ya.
Hebu tegua kidogo, tegua, tegua. Tegulie kidogo kama Joti.
Yule yule mwasibu wenu wa daladala.
Mwamba mwenyewe ndio huyu hapa. Mimi ni nani nisiseme asante kwa watu hawa hapa wawili. Takutana tena siku nyingine nikiweza kuyaletea mazuri matamu yanayopatikana huku Uswahilini. Mimi ndio Babu Zembwela, chuma cha pua, kabali yao chombo inatembea.
Mswahili.